Vipi mwanamichezo, uko madhubuti, uko vizuri? Hapa ni Azam TV katika ofisi kubwa kabisa ambazo zinasemekana kuwa ni media house ama ofisi kubwa Afrika Mashariki. Tembea kote utakuta ni sehemu moja tu, Azam TV. Nimemfuata Ally Kamwe kuzungumza naye kuhusiana na masuala ya kimichezo. Ally anacheka kweli kweli. Bosi vipi, kwema?
Kwema, fresh.
Habari yako? Nimemfuata Ally Kamwe, naona mapiga naye. Mnazungumza nini?
Hapa tunakula story tu mwanangu hapa.
Story gani?
Manchester United tunaijadili hapa.
Kuna kocha yenu, kocha amesajili mpishi. Kocha wa Man U kitu alichokifanya amesajili mpishi. Hicho ndio ukisikia?
Anzia huko sasa.
Huyu Man U
Kocha wetu anatuvuruga tu. Mwenzetu
ana maana.
anakagua majengo.
Ongea na mkenge hapo. Kocha wetu
Kocha yenu kwamba mkenge kwamba nani Man U?
Mimi siwezi kwa mani we.
wana tajiri yao mmoja wa Chelsea.
Todi, sema Todi.
Ameuza nyumba za ulisi huko. Ameenda kuchukua timu mpaka leo.
Hajarudi.
Ana bageni huyo hatari huyo.
Kaka, unataka kuongea?
Wanammiss kweli Abramovich hawa.
Bwana maneno tu. Sasa nikamwambia kitu, Manchester ndo wao ni mabingwa wa maneno.
Messi.
Lakini tukienda katika pichi
Nyie mabingwa wa nini kaka?
sisi kaka, sisi hata miezi 24 bado haijapita.
Mabingwa wa nini? Mbona miezi?
UEFA.
Mbona kataza miezi tena?
Miezi 24, miaka miwili hiyo.
Kwani kaka mpaka sasa hivi subiri. Abdulaziz, subiri. Nani sasa hivi bingwa dunia nani? Ka bingwa dunia nani?
Yamekuwa hayo.
Hapo hawezi kujibu. Swali gumu hilo.
Hataki tuongee, yani kikawaida kama unavyowaona sasa hivi wanavyotajwa Yanga hapa na Manchester ndio hivyo hivyo. Siku zote Manchester wamekuwa hivyo tu, bora wazuri.
Yanga na mbona kaingiza Yanga wananchi?
Mbona kachanganya?
Kachanganya vitu.
Mimi nataka niende kwenye Manchester, yani Manchester achana na kocha kumsajili huyo mpishi.
Anasema ile nini amsha.
Wao ni malegend, watakuwa malegend tu.
Na timu ipo.
Timu ipo.
Malegend eh.
Kuna kocha pale kaja, yule kocha ni mtaalamu kaka.
Jamani, mimi ngoja nimchukue Ally Kamwe niondoke naye na jambo naye naenda kufanya naye. Huyu bwana ana mambo mengi.
Eti nenda naye.
Unacheka, nende naye. Kamwe vipi ndugu yangu?
Samakiba yule baba. Niambie mzee wangu.
Kwema.
Shwari, nipe ripoti.
Kamwe nimesikia mambo mengi sana kwenye futiboli ya sasa hivi. Watu wananiambia usajili aliofanya Simba wa Moses Phiri ndio usajili ambao unaweza ukatoa matunda kuliko vitu vyote ambavyo vimefanywa na Simba msimu huu kuelekea msimu ujao. Kwako Ally unaonaje?
Ya, nafikiri hata ndo usajili pekee ambao Simba wameuthibitisha kwamba wameusajili. Zingine zote ni tetesi tu ambazo zinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, lakini usajili ambao Simba wameuthibitisha ni Moses Phiri, na ni mchezaji mzuri. Ni mchezaji ambaye hahitaji introduction kubwa sana. Namba zake ligi ya Zambia last season goli 14 kwa position anayocheza. Ni mchezaji mzuri, na bahati nzuri ni kwamba kwa wale ambao ni wapenzi wa kumpenda mchezaji kwa mechi moja, walimuona pia alipokuja hapa na Zanaco kwenye mechi ya ilikuwa ni wiki ya wananchi nafikiri.
Ilikuwa ni wiki ya wananchi ile.
Kwa hiyo ni mchezaji mzuri. Wanasema usajili ni kamari, unaweza mtu akawa mzuri huku akaja akafeli huku kutokana na factor tofauti tofauti, lakini it's better uliwe pesa yako ukiwa una uhakika. Yaani haiwezi ikaja mechi hapa ya Mbeya Kwanza na Man City, wewe ukasema mpira utabiriki, ukachukua hela yako hapa Mbeya Kwanza utalala nje sasa, utashindwa kulipa kodi.
Vipi kitu ambacho amekifanya Yanga kwa Kambole? Watu wanasema kama usajili ni kubeti. Kambole ana magoli mawili kama sio matatu kwenye mechi kama 46 alizocheza. Wanasema kama Yanga wamebeti hapa. Hii unaonaje kwenye kubeti kwenye usajili?
Kambole wanasema amebeti kwa sababu ameshindwa kuperform vizuri South Africa. Mimi nitakupa orodha ya wachezaji ambao walishindwa kuperform South Africa lakini baadaye wakafanya vizuri. Wako wengi. Makusu Mundele alikuwa na goli 2 nafikiri na yeye South Africa. Louis Miquissone hakuweza kabisa kutoboa. Mamelodi akaenda kwa mkopo Bloemfontein akashindwa kutoboa. Prince Dube akiwa na Super Sport ameshindwa kutoboa. Justin Shonga ameshindwa kutoboa. Kwa hiyo
Wakati mmoja hata Bernard Morrison pia haku.
hata Morrison, exactly, Bernard Morrison pia naye alishindwa kuperform South Africa. Kwa hiyo kwenye football hiyo ipo. Unaweza ukacheza ligi fulani ukashindwa kuadapt, ukaenda ligi nyingine ukaweza kuadapt. Kitu ambacho kinasalia kwa Kambole ni profile aliyokuwa nayo. Namzungumza mchezaji ambaye ana hadhi ya timu ya taifa, ana nyota ya timu ya taifa. Ukiangalia wasifu wake ameshakuwa goal machine akiwa anacheza pale Zambia. Kwa hiyo sina doubt na Kambole.
PSL imeshathibitika kwamba wachezaji wengi waliokwenda pale wameshindwa kuperform wakaweza kuperform mahala pengine. Kwa hiyo Kambole pia nasubiri kuona Yanga wakimpa nafasi na anaweza kuja kuprove kitu. Shida ni kwamba watu wanamfanyia comparison na Moses Phiri. Sio jambo baya, lakini wanamfanyia comparison na Phiri kwa kutazama takwimu za msimu uliopita. Kwa takwimu za msimu uliopita, yes, Moses Phiri ameperform vizuri. Nafikiri ni yupo namba 2 kwenye orodha ya wafungaji bora wa Zambia. Top scorer na goli 16 na goli 14. Kwa hiyo kwa numbers Moses Phiri amemwacha kidogo mbali Kambole. Lakini sasa angalia ligi South Africa PSL na ligi ya South Africa ya Zambia. Kwa hiyo pia ukileta factor ya compare ligi mbili kwa maana ya level ya ushindani, utagundua pia Kambole alikuwa kwenye ligi yenye ushindani zaidi. Na hiyo ligi ambayo ina ushindani alikuwa anacheza Kaizer Chiefs, ndio? Kaizer kawaangalia watu ambao walikuwa wako pale kwenye eneo la ushambuliaji, kina Samir Nurkovic, wachezaji wakubwa kwelikweli ambao Kaizer waliinvest pesa kuwatoa nje. Kwa hiyo unaweza ukaona pia level ya timu waliokuwepo, ushindani, lakini pia level ya ligi competition yake ni tofauti na Moses Phiri ambaye alikuwa Zambia. Kwa hiyo kwa Kambole bado nasalia kusema ni mchezaji mzuri ambaye ana uzoefu na ana tabia ya kupenda kufunga. Kwa Yanga wanavyocheza, tunasubiri kuona kama mwalimu anaweza akacheza na double strikers au akacheza na striker mmoja, kwa sababu tumeona Nabi ni muumini wa kucheza na striker mmoja, lakini ni mzuri kwenye kubadilisha mbinu, siku nyingine anakuja na striker wawili. Kwa hiyo kama Kambole ataweza kuja kumsaidia Fiston Mayele, yes, utakuwa ni usajili mzuri sana Yanga wamefanya. Yeah.
Sawa. Kuna mambo mengi sana yanazungumzwa kwenye mitandao ya kijamii. Eh bwana, nimepita kwenye magazeti asubuhi ya leo, nimeona jina la Vincent Akpan. Vincent Akpan Victor. Eh bwana, miongoni mwa watu ambao wanatajwa sana. Mimi nilienda Tanga Mkwakwani kule kwenye mechi ya Simba na Coastal Union. Goli alilofunga Vincent Akpan lilikuwa goli ambayo Victor.
Victor Akpan.
Ah, bwana, hii Vincent VV zimekaa sana mpaka anachapia majina.
Yuko kule anaitwa Vincent Aboubakar, mchezaji wa Coast.
Victor. Aha, kweli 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 kweli.
Watu wengi huwa wanachanganya Vincent na Victor.
Victor Akpan bwana, kuna goli alifunga dhidi ya Simba. Manula hakuona. Bonge moja la shuti likaenda kule ambapo anataga njiwa. Huyu anatajwa sana kusajiliwa na Simba. Ikiwekwa tu rasmi na Simba ikitangazwa watu watajua ndio kweli. Anakwenda kuziba pengo la Tadeo Lwanga kama watu wanavyosema. Simba watakuwa wamelamba dume kusajili mchezaji kutoka Coastal wakiamini wanaenda kufanya vizuri kimataifa.
Yanga walilamba dume walipomsajili Bakari Mwamnyeto kutoka Coast. Nijibu.
Ah, mimi naona wamelamba dume ndo nahodha wa Yanga na ni beki tegemezi timu ya taifa.
Sasa hivi. Sasa sielewi kwa nini umeshindilia mchezaji kutoka Coast, yaani kwamba wamechukua mchezaji wa timu ya daraja la chini.
Ah, nimeshindilia. Ah, mimi sijasema, mimi nimesema hivyo.
Labda wanataka kusema sasa kwa nini umeshindilia?
Mimi sija Coastal
Umejua umeibodi hiyo Coast. Simba atakuwa amelamba dume kuchukua mchezaji kutoka Coast.
Ali Coastal. Sasa swali.
Yaani bora kusema kwa Moses Phiri kwamba sio unajua kumbe kutoka Zanaco.
Kwenye swali utaweka question mark.
Kwa nini umemention Coast umeshindilia?
Yaani hapo ni question mark. Coastal Union wanashiriki finali, wapo finali ASFC sasa hivi, sio watu wa kuweka chini. Coastal Union wamemtoa Ibrahim Wame ambaye amecheza Simba. Coastal Union wamemtoa Mwamnyeto ambaye ni nahodha wa Yanga na beki tegemezi wa timu ya taifa. Sio timu ndogo. Juma Mgunda amesumbua timu nyingi. Juma Mgunda ndo aliwanyima Yanga ubingwa, alianza kuharibu safari ya Yanga msimu uliopita ule. Alikuwa Yanga unbeaten, Juma Mgunda ndo alimfunga. Kwa hiyo Coastal unapozungumza heshima yao nawapa, lakini vipi kuhusu Victor Akpan, raia huyu wa Nigeria?
Kwanza ngoja niiweke hii kwa mfumo huu. Nilikuwa namwambia mtu kwa misimu hii mitatu, kwa mtazamo wangu nafikiri hakuna timu ambayo ina mtu ana jicho zuri la usajili kuliko anayefanya kazi ya usajili pale Coastal Union. Sijui ni mmoja ni wangapi, lakini hiyo idara ya usajili ya Coastal Union iko vizuri mno kwenye ku-identify talent, kutambua kipaji na kukipa nafasi. Ukirudi misimu mitatu iliyopita mpaka sasa hivi, idadi ya wachezaji ambao Watanzania wote tulikubaliana hawa wana vipaji wakitokea Coastal Union ni wengi kweli kweli.
Mzungumza hapa kina Isa Abushe, tunazungumza kina Maji Mengi, achilia hawa kina Hans Masudi, kina Kibailo, Salum Ali Kipemba, Mtenje Albano, unamgusa Kitipaso Kitano, mimi Kitenge simrate kama ni one of the best player kuwahi kumuona akicheza ligi Coast.
Hata Kitenge kutoka Kongo.
Wallahi nakwambia. Sisemi hiyo kwenye intention mbaya, lakini mimi nimemuona Kitenge kwenye position zote mbili, akicheza kama center back na sasa hivi anavyomtumia kama namba 6. Coast mechi zote ambazo wanapata shida against timu yenye quality kubwa huwa wanaadhibu ambako anacheza Paso Kitenge. Sasa hivi anakocheza Amani Kiata na Nyoni, zile center back mbili, unaona kabisa utulivu wao, concentration yao kwenye eneo la center back ni kubwa mno compare anavyochezaga Paso Kitenge. Lakini Kitenge akicheza kama holding, sijui kama ushaangalia Coast ikichezaga na Mtenje Albano, ushaangalia Coast ikiwa anacheza kipindi kile na Salum Ali Kipemba, utulivu wa timu kutokea pale. Ndio Mgunda ni kocha mwenye pride, na ndio maana mara nyingi anacheza kucheza na high press. Yaani anataka kukabia juu. Anaamini wastani wa umri wa kikosi chake ambao sasa hivi ni miaka 25 kinampa energy kubwa ya kuthubutu kufanya high press. Au kufanya high pressing alafu ukacheza na midfielder wawili katikati ya kiwanja Kitenge na Victor Akpan, maana yake ni kwamba lazima uamini quality ya namba 6 wako. Sasa Kitenge kwa kusimama mwenyewe kama defensive midfielder, hapana. Labda sijui walimu wanatazama kwa mtazamo gani wa Kitenge, lakini mimi kwa nilivyomtazama siamini kwamba alifit kucheza kama center back na sijaamini kwa nini anatumika pia kama defensive midfielder. Sasa nilikuwa nakuelezea hiyo orodha ya wachezaji ambao Coast walikuwa nao na wako nao pengine mpaka sasa hivi hatuja mention kina Ayub Lianga, kina Semtawa, kina Rising Hafidh. Rundo ni kubwa kweli kweli, unaelewa? Kama waliweza kupatia wachezaji wote hawa, Coast hawawezi kuwa wamekosea kwa Victor Akpan. Kwa sababu unajua Victor, watu wanashindwa tu kuelewa. Nitakupa hii siri leo na
Nipe hali twende kwanza, nimesimama sana hapa.
utawaambia na hii ndio faida ya Mpenja TV. Huwa mnatufata watu tuwape habari wa Tanzania, habari exclusive. Huyu Victor Akpan alishakuwahi kufanya majaribio na Simba Sports Club kabla hajaenda Coastal Union. Alikuwa anafanya trial kwenye kikosi cha Simba kabla hajakwenda Coastal Union.
Lini Ally Kamwe, lini haya mambo?
Coastal Union wamemchukua Victor Akpan baada ya Simba kushindwa kumsajili, ndio akaenda kusajiliwa na Coastal Union.
Nenda kukaa pale.
Kwa hiyo sio mchezaji ambaye alikuja Tanzania with low profile kama watu wengi wanafikiri. Alikuja Tanzania akiwa na intention ya kucheza moja ya timu kubwa ya hapa. That's why alifikia Simba kufanya majaribio. Baadaye Coastal walimpa nafasi wakiamini huyu mchezaji
Tena kae pale Ally Kamwe, mimi nataka unitobolee hii siri ambayo mimi nimeshindwa kuifahamu kwamba Victor Akpan
waandishi sasa hivi hamfuatilii. Nyie mnakwenda tu kwenye mechi.
mimi nimesikia kuna mtu ameniambia Victor Akpan aliwahi kucheza Zanzibar kama miaka miwili, akavuka maji akaja huku Coastal akamchukua.
Yes, exactly. Yeah. Yes. Alifika nchi hii akafanya majaribio na Simba. Baadaye kushindwa akaenda Zanzibar. Alivyorudi tena akataka kufanya majaribio na Simba ndo Coastal akamchukua. Na Coastal alishindwa kumsajili kipindi kile kabla hajaenda Zanzibar kwa sababu ya issue za vibali.
Ndio.
Walishindwa kulipa vibali kwa maana ile hela ya mchezaji wa kigeni anatakiwa alipie. Baada ya kuona wamestruggle na midfielder ndo akamrudia tena kumchukua Victor Akpan. Hii muulize mtu yoyote wa Simba atakwambia. Zunguka zunguka, ongea na viongozi wa Simba, wanamjua Victor Akpan kutokea kwenye uwanja wao wa majaribio ambao walimpa nafasi. Kwa hiyo sio mchezaji wa daraja la chini. Ni mchezaji aliyekuja na aim kubwa, lakini akawa na moyo wa kupambanaji kwamba nafasi ilipokosekana bado aliendelea kusalia Tanzania, apambanie nafasi yake, ndoto yake ya kucheza Simba itimie. Kwa hiyo kama Simba watamsajili Victor Akpan kwa maana ya
Ina maana kumtangaza tusinasikia. Mimi mbona nimepata habari kwa watu ambao nawaamini sana.
habari, chanzo cha uhakika zaidi ni Simba. Yani
Tuseme hebu ili mimi niridhike, niridhishe mimi basi, sema kwamba Simba wakimtangaza kwamba wamemsajili. Usiseme Simba wakimsajili.
wakimsajili kwa sababu chanzo cha uhakika ni Simba. Mimi Ally Kamwe nikikwambia Simba wamemsajili bado sio source ya kuaminika kwa hilo jambo. Unaelewa, Simba wakishatangaza tumemsajili, Ndio tunasema za Simba wamemsajili Victor. Sasa hivi ni tetesi Simba wanamhitaji. Mbona jana tetesi zilikuwa tunasema anazungumza na Azam FC.
Jana mpaka jioni.
Kwa hiyo maana tungeweza kusema Azam FC wamemtangaza. Hapana. Ni issue za usajili. Kwa hiyo Victor anaweza kwenda kuwa na impact kwenye kikosi cha Simba. Kabisa kabisa. Mimi na uhakika huo. Na Victor ambacho
Anaweza akafanya kitu ambacho Tadeo Lwanga hajakifanya.
kwanza Tadeo watu wanamkosea tu heshima. Tadeo kinachomfanya tumuone ana struggle ni injury.
Yeah.
Sio performance, ni majeraha aliyokuwa nayo ndio tunaona ana struggle. Lakini Simba walimpata defensive midfielder ambaye alikuwa anailinda vizuri back four yao, ni Tadeo Lwanga. Na alikuwa mzuri pia kwenye kucheza. Lakini kinachomsumbua Tadeo na hata kari yake na Simba inaonekana ina mashaka ni injury tu, sio performance. Kama Simba wamepea performance ya ni mbovu, ni injury. Inaonekana ni kwamba ni mtu ambaye ana majeraha pengine ya muda mrefu. Kwa hiyo Simba hawezi kuendelea na mchezo na hii wakati wao malengo yao ni ya muda mfupi ya kucheza michuano ya kimataifa, labda robo finali, nusu finali. Kwa hiyo kwa Victor naamini kwa anavyochezaga akiwa Coastal Union kwenye eneo la midfield anacheza eneo lote katikati ya kiwanja. Anaweza akacheza kama defensive, anacheza kama box to box midfielder, na kuna nyakati Victor anaweza kutumika pia kama attacking midfielder. Uwezo wake wa kufunga shot from distance, kupiga kutokea mbali, lakini pia passing accuracy yake, uwezo wake wa kukota mpira ni vitu vinavyomfanya uamini kwamba kama aliweza kujumuika na kikosi ambacho kwa madaraja compare na Simba na akafanya vizuri, akija hapa akajumuika na wachezaji ambao daraja lao ni kubwa zaidi, anaweza kuwa na impact kubwa kwenye kikosi cha Simba.
Ali, Stephane Aziz Ki anatajwa sana hapa Tanzania. Bila shaka hata yeye mwenyewe anajua kwamba sasa hivi huku Tanzania yeye ni star. Akija hata airport kwa mara ya kwanza anajua kabisa kitakachotokea ni nini, kwa sababu amewatazama mashabiki wa Simba namna ambavyo walikuwa wakilaki timu yao akiwa hapa Tanzania. Amecheza dhidi ya Simba na bila shaka ana marafiki. Nimemwona Nurdin Balola, golikipa wa Kagera Sugar, akizungumza naye. Balola pia ni rafiki yangu, ananiambia anazungumza na Kiki, ana appreciate kile ambacho Watanzania wanakifanya kwa wachezaji wao. Yakuba Sonyi pia anaonekana akivaa jezi ya Aziz Ki. Ahmed Ally amesema kwamba si ajabu, ni maajabu sana Aziz Ki ndo mtu ambaye anatangazwa sana, anatajwa sana hapa Tanzania. Ingalikuwa Konate ni kinda mdogodogo kabisa wa ASEC Mimosas amesajiliwa na timu ya Ulaya, sio huyo ambaye Aziz Ki ambaye tunamtaja sana. Kama Ki angekuwa mzuri kama Konate, basi angesajiliwa Ulaya na sio hapa Tanzania. Ina maana Aziz Ki tunamo overrate.
Huu mjadala nafikiri unaisha kwa pointi chache sana. Pointi ya kwanza, Aziz alishaenda Ulaya amerudi. Sio kwamba hajawahi kwenda Ulaya, alishaenda Ulaya amerudi.
Amerudi.
Pointi ya pili, Aziz ana miaka 28 kama sikosei. Karim Konate ana miaka 19. Wazungu, timu za Europe zikija Afrika, hasa timu hizi za Austria, kwa mfano Salzburg yao, tukikaa tuwachambue Salzburg uone madili wanaofanya kwa biashara ya wachezaji kutoka Afrika, utagundua huwa wanafata talent yenye umri mdogo, wanaipa mkataba wa miaka 5, wanatumia miaka 2 mpaka 3 kumtengeneza kuwa product ambayo inaweza kucompete kwenye ligi kuu barani Ulaya. Kwa hiyo wale Salzburg wanafanya hiyo biashara ya mpira. Kwa hiyo hawawezi kuja Afrika sasa hivi wakamfata Aziz Ki na miaka 28 ambao leo tukimtumia miaka 3 ni miaka 31, utamuuzia nani? Hata hao Manchester hawezi kumsajili, na Suasua hatuwezi kumchukua mtu miaka 30 na ngapi huko, kwa sababu sio mtu wa wanasema, sio ana talent ya kipekee.
Yeah.
Haya, Konate miaka 19, baada ya miaka 3 atakuwa na miaka 21, miaka 22 ni miaka ambayo sasa tunasema anaweza akaanza kutumika barani Ulaya. Kama unavyoona Patson Daka safari yake ilivyokuwa. Ikifika 25 unasema yes, huyu player sasa anaweza kuja kutumika kwenye top league. Kwa hiyo hizo factor mbili zinamaliza kabisa huo mjadala. Kwa nini Salzburg wamekwenda kumchukua Konate na sio Aziz Ki? Factor ya kwanza nimekwambia Azizi sio mgeni Ulaya. Katika age hiyo akina Konate alishakwenda, na ASEC wenyewe ni selling club ya barani Ulaya.
Yeah.
Vijana wote ambao wanacheza Ivory Coast wanaamini ukifika ASEC ni daraja lako la kwenda nje, na scout wakiwa wanakuja lazima wa address pale. Kwa hiyo sidhani kama ni mjadala. Nafikiri Ahmed alikuwa na hoja labda namna ambavyo Tanzania tunamzungumza Aziz Ki, lakini kumfanyia comparison kwa nini amesajiliwa Konate na sio Aziz Ki, nafikiri hapo Ahmed ni ndugu yangu, ni rafiki yangu. Baada ya Yanga kupata ubingwa nafikiri ameanza kupata ugonjwa wa kupoteza kumbukumbu vizuri, kwa sababu kwa level ambayo ninamwamini sidhani kama alitakiwa aweke ule mjadala mezani.
Okay.
Yes kabisa, kwa sababu yani ukisema kwamba baada ya kucheza na Simba wa Tanzania hatumkuzungumza Konate kama mchezaji hatari, tumeenda kwa Aziz Ki. Aziz Ki amezungumzwa kama mchezaji hatari baada ya Yanga kuhusishwa naye. Yaani niambiwe wakati Simba anacheza robo finali ya shirikisho. Sasa alivuka kwenye group stage, anacheza robo finali ya shirikisho. Nani alikuwa anamzungumza Aziz Ki? Wakati Simba anatolewa na Orlando, amerudi hapa, nani alikuwa anamzungumza Aziz Ki? Aziz Ki historia yake imekuwa kubwa nchini baada ya Yanga kuhusishwa naye. Alizungumzwa baada ya ile michezo ya group stage, watu wakamtazama akaenda. Hapa Yanga walivyoanza kuhusishwa naye ndio media zikachukua hiyo story, na Ahmed mwandishi anajua media ina deal na tetesi, na mchezaji yoyote ambaye anauza kwenye papers kwa media ni biashara.
Yeah.
Kwa hiyo lazima aandikwe as long as return inakuja kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo hakuwa amezungumzwa to that extent, amezungumzwa kwa ukubwa baada ya kuhusishwa na Yanga, na ukubwa zaidi ulikuja baada ya Simba kuingizwa kwenye hiyo dili. Yaani wakati Yanga wako peke yao pia haikuwa ile imelipuka. Baada ya Simba na wao kuhusishwa ndo dili ikalipuka ikawa kubwa sana. Kwa hiyo ikitokea giant huyu ana compete kwenye mchezaji, lazima atakuwa mkubwa. Bakari Nondo Mwamnyeto wakati anatoka Coast, hype yake ilikuwa kubwa kwa sababu ilionekana anashindaniwa na Simba na Yanga, si ndio? Lakini Simba wakati wanamsajili Dennis Kibu, ulisikia kelele? Wakati wanamsajili Yusuf Mhilu, ulisikia kelele? Wachezaji wazuri, si ndio? Sasa Simba wakati wanamsajili Adam Salamba ilikuwaje? Vuta ni kuvute, Yanga anamtaka, Simba anamtaka. Ile ushindani wa Simba na Yanga, haijalishi huyo mtu ana quality gani. Janto akiwa anakutana kugombea mchezaji kwa media ni story kubwa tayari hiyo. Kwa sababu watu wanachokitaka kusikia. Ndio maana Salamba alikuwa mchezaji mkubwa nchi hii kwenye magazeti. Baada ya usajili wake kukamilika, kilichoendelea Mwenyezi Mungu anajua, lakini kwenye usajili pale alikuwa mchezaji mkubwa kweli kweli. Si ndio bwana?
Kumbuka.
Kwa hiyo tetesi hizi hazitutoi wa Tanzania wote kwamba hatuuelewi mpira. Hizi ni tetesi na zimekuwa kubwa baada ya Simba na wao kuingia kwenye hilo dili. Immediately baada ya Simba kutoa taarifa kukanusha kwamba barua sio inayosambaa sio ya kwetu, muipuuze. Kundi kubwa la mashabiki wa Simba lili drop interest yao kwa Aziz Ki wakiamini uongozi wetu kumbe hawamfuatilii. Lakini tetesi ilipokuwa siku ile Simba ilipotangazwa wamepindua meza, mashabiki wa Simba wote walishangilia. Sio, umeelewa eh?
Ndio.
Na Ahmed alikuwa na uwezo wa kuposti siku ile ile ilivyoanza tetesi kwamba Simba amepindua meza, angeweza kuposti bana, sisi hatuko na mpango na huyo mchezaji. Sio, umeelewa maana yangu? Kwa hiyo mimi ninachokwambia ni kwamba mjadala wa kusema kwa nini Aziz Ki amejadiliwa sana kuliko Karim Konate una hizo fakta mbili kubwa, lakini pia sio mjadala ambao umeibuka kutokana na quality aliyokuwa nayo Aziz Ki.
Nakuelewa.
Ni mjadala ulioibuka kutokana na Simba kuionekana wanataka kumpindua mchezaji ambaye anaonekana anakwenda Yanga. Watu hawajajadili Aziz Ki kwenye ubora wake. Nobody. Sijaona mtandao wote, sijaona mwandishi yote, sijaona gazeti lolote likiandika Aziz Ki ni mnyama hivi na hivi na no. Watu wote wanaandika amepindua meza, atakuja huku, atakwenda kule. Siasa za usajili ndo zimemkuza Aziz Ki. Lakini kwa Konate, bro, mwaka 2019 nafikiri jarida la BBC lilitaja wachezaji 100 bora vijana ambao wanatazamwa kuja kuwa tishio duniani. Aziz Ki alikuwepo kwenye orodha. Kwa hiyo Aziz Ki sio tu mechi ya Simba ili sisi tumfahamu, dunia inamfahamu since 2019. No, Karim Konate.
Karim Konate unamzungumzia Na 19.
Since 2019 dunia inamfahamu, sio sisi tumjadili, dunia inamfahamu kwamba katika wachezaji 100 vijana ambao watakuja kusumbua duniani, Karim Konate alikuwepo. Na jarida moja ilimention kwamba Ndio next Didier Drogba kabisa.
Ah.
Jarida lipo lilo mention kwamba Karim Konate ni next Didier Drogba pale Ivory Coast. Kwa hiyo ukubwa wa Karim Konate hautokani na siasa za usajili, unatokana na ubora aliyokuwa nao, na ndio maana hajajadiliwa kisiasa, ila Aziz Ki anajadiliwa kwenye polisi ya usajili, na kwa sababu Simba ameingia kwa ule mjadala. Nitamtafuta Ahmed
Tumtafute semaji, tuna ujumbe wako hapa. Semaji hii.
atuambia ni alitarget kitu gani, na siku kimtafuta nikutanishe naye, kwa sababu nimeposti amenijibu Instagram, ananiambia kwamba mpigie, mpigie, au kama huna nimpigie mimi.
Natamani nimpigie simu semaji. Simu yangu. Ngoja nimpigie simu semaji. Hebu angalia huko kwenye simu yako, maana semaji simu yangu na simu yako inaweza ikawa na uzito zaidi ujue.
Sio ukafikiri ni nzito zaidi.
Simu yako ina uzito. Tuambie semaji, hapa tupo live Mpenja TV. Semaji, ulifikiria nini kutuambia kwamba sisi tumeshindwa kuchagua? Huu unampiga Mpenja sasa wewe. Unampiga Baraka.
Bosi wako jana nilikuwa naye Sinza, kwa hiyo jina lake lipo karibu hapa.
Sauti ya radi Sinza nafanya. Unajua Sinza ni sehemu ambazo
Yule ni mfanyabiashara, alikuwa anaenda kutafuta wawekezaji wa Mpenja TV. Nampigia hapa.
semaji Ahmed Ally. Mimi bwana nimeshangaa, nimeshtuka. Semaji amesema sisi wa Tanzania.
Sasa toa mic, anaweza akapokea kiuni.
Anaweza kaongea sawa. Mwanamichezo, sisi Mpenja TV tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa wa ulinzi hapa nyumbani Tanzania. Kadhalika tunadhaminiwa na Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, yani mbao, nondo, rangi. Wafuate pale Buguruni Chama, watakuhudumia vizuri kweli kweli. Tunadhaminiwa pia na Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutokea China mpaka nyumbani Tanzania. Huyu hapo atakuwa kwenye kikao. Simba sasa hivi wana vikao sana.
Au yuko site. Takuwa amepeleka tofali Bunju.
Anajenga. Anajenga Bunju semaji.
Yes, kama ameenda site kusimamia huko.
Kumbe ni siku uwanja, nikajua semaji anajenga Bunju, anajenga nyumba.
Uwanja. Uwanja akajenga uwanja.
Kumbe ametumwa.
Kwenda ametumwa leo ndo akawa supervisor huko.
Da.
Unajua Simba wamepania kujenga uwanja bwana.
Semaji. Nimeona mpaka vitu picha picha. Semaji atakuwa busy.
Apokee.
Atakuwa na jambo. Ali, tukiachana na semaji kwanza, anaweza akatupigia hapa. Anaweza
Anapiga.
Anapiga. Huyo niweke kwanza pembeni semaji ana
Ahmed. Sasa uko live hapa Mpenja TV, kwa hiyo tuzungumze kama watu wakubwa ambao tunaheshimika na jamii.
Ndio.
Sasa bwana Abduli ana swali lake anataka kuuliza hapa. Muulize.
Semaji.
Huyo.
Alwatani hapa.
Niambie mwamba.
Semaji, wewe umeposti bwana kwenye ukurasa wako wa Insta kwamba baada ya sisi wa Tanzania kumfikiria Karim Konate kama mchezaji bora ambaye hata Salzburg wamemuona kama ni mchezaji bora na ndio maana wamemsajili, si akili zetu zipo kwa Aziz Ki, yani tumemuona Aziz Ki ni mtu wa maana, wakati wazungu wamemuona Karim Konate ni mtu wa maana. Nikawa namuuliza Ally Kamwe hapa, hivi hichi ambacho anakisema semaji kina mantiki gani, kina maana gani, mjadala wake ukoje? Ally Kamwe ameniambia jambo hilo ni fupi sana, linaisha kwa pointi 3. Aziz Ki umri wake ni miaka 28, Konate 19. Kwa hiyo wazungu wanaangalia vitu vizuri. Lakini Ki ashaenda Ulaya akarudi. Unamaanisha wale ambao watakaomsajili Aziz Ki watakuwa wajalamba dume semaji?
Swali sijaelewa, maelezo naelewa, swali sijaelewa.
Sasa swali langu ni kwamba kutokana na kile ambacho umekiandika, ina maana kwamba hatuna jicho la kutazama wachezaji wazuri.
Ndio.
Hawa watakaomsajili Aziz Ki itakuwa hawajamsajili mchezaji mzuri.
No, Aziz Ki ni mchezaji mzuri, no doubt kwenye hilo. Mzuri, mzuri sana. Swali linakuja tu kwamba kwa nini sisi hatukumuona Konate na tukampa ile thamani ambayo tumempa Aziz Ki. Yaani Ki ni mzuri, yani no doubt, na kila timu ingependa kuwa na huduma ya Aziz Ki. Lakini Konate hatukumpa ile thamani ambayo tumempa ama tumempa Aziz Ki. Ndio hoja yangu iko hapo. Amezungumzwa kwa uchache sana ama pengine kwa udogo mno Konate, tofauti na alivyozungumzwa Aziz Ki. Mimi ndo hoja yangu iko hapo kwamba sisi hii leo ukiwauliza Watanzania mchezaji mzuri kwenye kikosi cha ASEC Mimosas ni nani, watakwambia Aziz Ki.
Sasa.
Lakini Salzburg kutoka Austria kupitia mechi hizi hizi ambazo ASEC Wamecheza na Simba, wamecheza na Berkane, wamecheza na US Gendarmerie, wamemuona Konate na sio Aziz Ki. Hoja ya umri naielewa, nami naikubali vile vile, lakini kama angekuwa na huo ubora ambao tunaofikiria, wangemchukua Konate kwa ajili ya matumizi ya baadaye, kwa ajili ya kumuuza, alafu wangemchukua Aziz Ki kwa ajili ya matumizi ya hivi sasa.
Kama anajibu anataka kukujibu wewe kutokana na hoja yako, lakini nikujuze nikutonye kwamba alisema kama ameniambia bwana, tangu ufungwe na Yanga, tangu ukose ubingwa umeanza kupoteza kumbukumbu semaji. Yaani maneno ya Ally Kamwe mbele ya kamera za Mpenja TV. Tangu ukose ubingwa semaji umepoteza kumbukumbu. Huyu hapa Ally Kamwe.
Na yeye hajanielewa padogo tu. Mimi nimesema baada ya mechi.
Sasa Ahmed,
Gharibu Mzinga alimzungumzia Konate kabla ya mechi. Mimi nimezungumzia baada ya mechi, hakuna aliyemzungumzia Konate.
mimi hoja na mimi sasa nataka nikupe hoja yangu sasa Ahmed.
Karibu sana.
Asante sana. Ni wakati gani Aziz Ki amekuwa mchezaji mkubwa Tanzania?
Baada ya kucheza na Simba.
Hapana. Aziz Ki amekuwa mchezaji mkubwa Tanzania baada ya Simba na Yanga kuhusishwa kumsajili.
Okay.
Wakati mechi inachezwa, Aziz Ki anaifunga Simba hapa Tanzania na kule Ivory Coast. Aziz Ki alitajwa kama mchezaji mzuri. Amekuwa mchezaji mkubwa baada ya Simba, sio Yanga kumtaka, baada ya
Ndio.
Kuna uzuri na ukubwa.
Simba kuhusishwa kupindua meza. Wewe ni mwandishi wa habari Ahmed.
Ndio.
Habari kama hiyo ya vita ya usajili kwa timu kubwa Simba na Yanga, haijalishi quality ya huyo mchezaji iko vipi, pakishatokea tu ushindani wa kugombea mchezaji, tayari huyo ni mchezaji mkubwa sana kwenye media, ni mchezaji mkubwa sana kwa Watanzania.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nikampa mfano ndugu yangu hapa, nikamwambia wakati Simba wanamsajili Yusuf Muhiru alikuwa na namba nzuri sana Kagera Sugar, lakini haikuwa story kubwa sana.
Ndio.
Simba wamemsajili Kibu kutoka Mbeya City, alikuwa na namba nzuri sana, lakini haikuwa story kubwa. Lakini Yanga walivyomsajili Mwamnyeto ilikuwa story kubwa sana. Kwa nini? Kwa sababu ilionekana Simba na Yanga wanamgomea Mwamnyeto. Hilo ni la sasa hivi. Miaka minne mitano iliyopita Simba na Yanga waliwahi kumgombea Adam Salamba.
Ndio.
Watu hawakuzungumza kuhusu ubora wa Salamba, walizungumza ukubwa kutokana na siasa za usajili wa Simba na Yanga. Kwa hiyo kwa hoja yangu mimi ni kwamba huyu Karim Konate Salzburg hawajamuona kwa mechi hizi tu ambazo amecheza na Simba.
Ndio. Ndio. Ndio.
Jarida la BBC mwaka 2019
Semaji unapewa data.
lilimtaja Karim Konate kama mchezaji katika orodha ya wachezaji 100 ambao wanatabiriwa kuja kuwa wakubwa duniani, na wakasema Karim Konate ni next Didier Drogba.
Uko sahihi.
Brother, mchezaji kutoka Ivory Coast akiitwa next Didier Drogba, maana yake wazungu wamejiridhisha na quality yake, anaweza kuja kusumbua.
Sasa mimi hapo, sasa mimi hoja yangu, kwa nini sisi sasa hatukumuona next Didier Drogba hapa sisi wa Tanzania?
Ndio kaka
Sema hilo swali nalo, unajua semaji swali lake, kwa nini sisi wa Tanzania hatuja
yani unazungumza kwa nini sasa timu zetu hazikwenda kumsajili, sio kumzungumza, kumsajili Karim Konate?
Ewa.
au hata kumuongelea?
Ngoja, umejibu ndio.
Hata kumuongelea, kumzungumzia, kumpigania.
Sasa Ahmed, umejibu ndio, si ndio? Umejibu ndio, kwa nini hatukumpigania Karim Konate? Sasa hapa nikutoe kwenye uandishi nikurudishe kwenye uongozi. Wewe ni kiongozi wa Simba kaka. Mimi Ally Kamwe nimekuwa mwandishi sasa hapa na kuuliza, nyie mmecheza na ASEC na shida kubwa ambayo mko nayo msimu huu ni eneo la ushambuliaji.
Ndio.
Mmecheza na ASEC michezo miwili, mmemwona ASEC mkimchunguza kwa michezo mingine. Kwa nini hatukusikia sisi kama waandishi hata tetesi Simba mkimwania Karim Konate?
Hapo unataka nijibu?
Kwa nini swali nimeuliza hili fanyaje kaka? Unijibu kama kiongozi sasa. Kwa nini nyie hamkumtaka? Ili uelewe kwa nini, unajua lazima tuje kwenye uhalisia Ahmed.
Ndio.
19 years ambaye anacheza Ivory Coast, Ambaye yupo ASEC ambaye ni daraja la kucheza Ulaya. 19 years hawezi kuwa na ndoto kijana wa Ivory Coast au kijana yoyote anacheza soka magharibi katika miaka 18 19 akawa na ndoto ya kucheza ligi ya Tanzania bara.
Yeah, kweli.
Huu ndo ukweli ambao tukubali. Kwa hiyo hata Simba, yes, kwa hiyo hata Simba kama angemfuata Karim Konate, hata kama angekuwa na billions of shillings, lakini ambition ya ule mtoto ni kucheza soka Europe, kutengeneza
Mimi nakubali.
Alionekana mbona kwa Banda
Sasa mimi
career yake.
inawezekana, kwa Peter Banda si mdogo.
Peter Banda kaka, Amsimba wa kumtoa Malawi.
hoja yangu mimi mfuate akatae.
Ndio. Sasa tunakuuliza Ahmed, kwa nini hamkumfuata? Wewe si kiongozi? Kwa nini nyie Simba ambao mlikuwa na nafasi kubwa kama mlivyomfuata Victorien Adebayor mkazungumza naye na mpaka sasa hivi hatuelewi nini kimeendelea. Tumeona tu ukimya umekuwa mkubwa, lakini hatukuona jitihada zozote kwa Karim Konate kama Simba ambao mlikuwa mpo close kabisa na ule mchezaji. Wewe ukitupa jibu litasaidia Watanzania kuelewa kwa nini Simba hata hamkuthubutu kufanya approach ya kumtaka licha mnajua ubora ambao yuko nao.
Mimi nafikiri tumeelewana vizuri eh?
Ah, hujanijibu.
Sasa msemaji huyu sijui anataka ukafute ule mjadala wako ulioandika.
Ah, sio kuufuta. Ahmed
Hoja za Kamwe za msingi sana.
Ni za msingi.
Bwana, kama Karim alizungumzwa tena miaka 3 nyuma kwamba ni next Didier Drogba, lakini amekuja hapa Tanzania hakuna jicho la mtu lililomuona kama huyu ni next Didier Drogba.
tatu nyuma, yes.
Hoja ya umri na nini na nini vyote vina ukweli kwamba mtoto wa miaka 19 wa Ivory Coast hawezi kufikiria kuja kucheza Tanzania, ni sahihi.
Swali ni kwa nini Simba hawajamtaka? Hawezi kujibu. Hawezi kujibu. Kwa nini asijibu?
Lakini nani aliweza kumapproach? Nani amethubutu hata kuzungumzia kwamba huyu ni bora? Ndio hapo mimi ninapolalia.
Mimi Ahmed wewe unachonifurahisha ni kitu kimoja.
Sisi ambaye tumemuona
Yaani unavyouliza kana kwamba wewe ni mwandishi wa Azam TV. Wewe ni kiongozi wa Simba.
Kumbe ni Simba.
Yaani sisi ndo tukuulize wewe. Yaani wewe siku hizi kaka umekuwa na maswali fulani very tricky mijadala yako.
Utasikia oh ligi dhaifu.
Unaweka mijadala ambayo wewe unakaa mguu huku mguu huku. Wewe kaa kwenye upande wa viongozi, sisi tukuhoji wewe. Sasa wewe unakaa unasikilizia. Yaani kwamba unajifanya watu ndio wao alafu unasikilizia. Sisi tukuhoji wewe kaka, wewe ni kiongozi. Kwa nini hamkumchukua Konate?
Lakini usikute Simba labda wanamhitaji Konate.
mimi ule mjadala labda niseme wazi, ule mjadala niliuleta kama mtu huru,
Kama mtu
Kama
na ndio
huru.
mtu huru.
maana nikataka tutumie akili kwenye kuchambua. Nikasema viongozi, vyombo vya habari, wachambuzi, hebu tukutane kwenye huu mjadala tuzungumze kwa pamoja. Kwa nini sisi tumemuona huyu bora na wenzetu walimuona huyu bora? Leo hii Ally Kamwe niambie ni nani alimzungumzia Karim Konate baada ya mechi 6 za group stage?
Kwa maana ya mjadala hapa nyumbani.
Mjadala ya kusema kwamba huyu ni mtu hatari. Sisi wenyewe tunakiri tumemzungumzia Aziz Ki.
Ngoja, tulikuwa tumefanya mahojiano na Mzinga, karibu Mzinga.
Amezungumziwa.
Amemzungumzia sana Konate.
Yaani Karim Konate Ahmed, tofauti je ikoje hapa?
Hakuperform labda kwenye mechi hizo za Simba.
Tofauti iliyokuwepo hapa ni kwamba Aziz Ki amehusishwa kuja Yanga na Simba wakaonekana wanamtaka huyo mchezaji.
Ndio. Ndio.
Lakini niamini mimi, kama Yanga wasingekuwa na target ya kumtaka mchezaji kutoka ASEC, wangeenda kumtaka Victorien Adebayor.
Ndio. Ndio.
Bila shaka mjadala wa Aziz Ki pia usingekuwepo Tanzania. Japo mimi na wewe tunakubaliana ni mchezaji mzuri.
Kwa hiyo kwa hoja yako ni kwamba Aziz Ki amekuwa mkubwa juzi baada ya vita ya usajili.
Exactly. Kabisa kabisa. Ndio maana huoni mwandishi yoyote, huoni mchambuzi, huoni gazeti lolote lile likimzungumza Aziz Ki kwa ubora wake uwanjani.
Ndio.
Hakuna mjadala popote pale ambapo watu wanazungumza roles na impact ya Aziz Ki kiwanjani.
Okay.
Watu wote wanazungumza Yanga kumzidi Simba, Simba kutaka kupindua meza na politics za hapa na pale. Hakuna mjadala exactly ambao unakwenda kwenye pitch. Tungeenda kwenye huo mjadala, pengine tungepunguza hichi ambacho Aziz Ki yuko nacho, na hata sasa hivi ukigusia idadi yake ya goals na assist ambazo yuko nazo msimu mzima kwenye mashindano yote, Watu watakupa jibu kwamba ligi ni tofauti, anaweza akafeli huku akafanikiwa huku. Maana yangu ni kwamba tunakataa hoja ya msingi ya mpira kwa sababu politics ya usajili imeshachukua hatamu. Sasa hivi hapa nakwambia Ahmed.
Okay. Ni kama ambavyo tumekataa kujadili miaka mitatu magoli mawili ya Lazarus Kambole.
Kaka, asante sana na nikutakie mchana mwema.
Semaji umekuja huku.
Mbona nawahi kuaga?
Ongea na Abduli kaka.
Semaji. Tutakutafuta tuongee vizuri. Semaji wewe huwezi kutuhamishia mada kwenye masuala ya miaka amekujaje? Miaka mitatu magoli mawili. Hayo kwani ndo alituleta? Hayo hajatuleta semaji. Uwe na siku njema.
Bana, mimi nimekuelewa ndugu yangu Ally Kamwe,
Shukrani sana bwana.
na nishukuru tu kwamba umenifafanulia vizuri.
Ndio.
Akili yako huwa naipenda inapokuwa yenyewe.
Huo mjadala wengine tuufanye siku nyingine kaka.
Mchuzi wa mbwa kaka.
Semaje, kila laheri.
Haya.
Haya, poa. Ally, kabla hujaondoka ndugu yangu, kabla hujaondoka kwenye maisha sasa hivi, vijana sisi tuna malengo makubwa sana. Hata mimi ukiniuliza hapa unataka nini, nitakwambia malengo yangu ni makubwa, ukiachana na uandishi wa habari, kumiliki media house, nini, ni vitu kama hivyo. Una ushauri gani kwa vijana hali ambao tuna miaka 21 mpaka 26 hapa, kwa sababu wengi tunaamini kuna miaka 27 ndio tunatakiwa tuoe, tufanye hivi. Unatushauri nini sisi hali kama mtu ambaye upo katika age hiyo ama umepita katika age hiyo na una experience kidogo, kiufupi, afu hali uende zako
Kubwa ambalo vijana wengi tunalisahau katika mipango yetu ambayo tunaipanga, tunaitamani na kila kitu. Tunasahau kwamba mbele, nyuma, kulia, kushoto ya maisha yetu yuko Mwenyezi Mungu. Vijana wengi tunapanga lakini hatumuombi Mwenyezi Mungu. Na haya tukimuomba, tunamuomba kwa malalamiko. Tunamuomba kwa lengo la kumshtakia kutokupata, lakini hatumuombi kupata. Kwa hiyo hakuna harakati, hakuna mipango, hakuna ndoto kama hazijamhusisha Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo vijana wenzangu niwakumbushe kuomba, niwakumbushe kumuomba Mwenyezi Mungu kila tunachokihitaji na mengine yatafanikiwa. Unaweza ukawa master wa kupanga, ukawa una wish kupata vitu vingi, lakini vyote hivyo ni baraka Mwenyezi Mungu anayeshusha kwetu sisi. Kwa hiyo tumtangulize Mungu tu. Hakuna ushauri mwingine ambao unaweza kutoa zaidi ya huo, kwa sababu wako wenye akili tunaona walishindwa kutumia akili zao kubadilisha maisha yao. Wako wenye pesa tunaona pesa zimewapeleka mahala ambako sio kuzuri. Kwa kile ambacho kijana unakiwishi ukipate, kuna mtu alikuwa nacho na kwa sababu Mwenyezi Mungu hakuwa upande wake, hakikuwa na impact nzuri kwake. Kwa hiyo wa kuanzia hapa ulipo, anza kumuomba Mungu, anza kumshirikisha Mungu kwenye kila hatua yako. Yote yanawezekana. Uwe na ndoto ya kumiliki media kama ulivyoniambia, niwe na ndoto ya kumiliki chochote kile, lakini tumtangulize Mungu kwa sababu yeye ndio anatuongoza mahala sahihi. Unaweza ukawa ndoto ya kumiliki media, shehe wangu, Mwenyezi Mungu amekuandikia umiliki timu ya mpira wa miguu. Kwa hiyo ukimuomba Mwenyezi Mungu anakupitisha kwenye kadari yake, si kwamba wewe unapatamani kupapata.
kama Insta United? Sawa, mimi nikutakie kila la heri. Nenda bwana salama huko bwana.
Haya, asante.
Mungu akujalie. Haya. Ndugu yangu nimezungumza na Ally Kamwe. Bila shaka umefurahi na umeenjoy kile ambacho tumekizungumza. Mimi naitwa Alwata na Abdulaziz Kipanduka. Mwenzangu ni Albert Mringo. Tunadhaminiwa na Vunja Bei, mabingwa wa kuuza na kusambaza jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania, Tanzania Prisons. Kadhalika tunadhaminiwa na Robi Sportswear, mabingwa wa kuuza viatu vikali, wanapatikana pale Kariakoo Big Bonsheli. Tunadhaminiwa pia na Robi Sportswear nimekuambia hapo, lakini GF Trucks and Equipment Limited, mabingwa wa kuuza malori aina fauna, mitambo pesa na XMG. Endelea kufuatilia Mpenja TV, sisi ambao tunazungumza michezo. Nyuma ya kamera yupo Mringo, Albert Mringo. Mpaka wakati mwingine, kwa heri.
Karibu Mapembelo Cargo, kampuni bora ya usafirishaji mizigo kutoka China kuja Tanzania, Afrika Mashariki na Kati. Lakini pia tunafanya forwarding and clearing kwa mizigo yote ya bandarini. Huduma zetu ni haraka, salama na zenye uhakika zaidi. Ofisi zetu za Dar es Salaam zipo Kariakoo, mtaa wa Narung'ombe na Sikukuu, jengo la Tropical Center opposite na CRDB Bank, floor namba 6. Tupigie simu namba 0718672194 au 0712337704. Mapembelo Cargo, King of the Ocean.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.